Mheshimiwa Msigwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa swali la nyongeza. Pamoja na majibu ya kisiasa ya Mheshimiwa Waziri, sasa hivi watu wanaomaliza elimu ya shule ya msingi, wanaomaliza elimu ya sekondari, O level na A level, diploma na degree ni takriban 900,000. Wengi wao wanaingia kutafuta soko la ajira. Wakati huo huo serikali imekuwa ikitoa elimu ambayo inapishana na soko lililoko. Hasa mipango unayosema ukilinganisha idadi ya watu wengi ambao vijana wengi ambao hawana kazi na idadi ya watu unaosema unawatrain na inawapa hizo fursa ni chache sana kulinganisha na uhitaji wa watu. Sasa ni mkakati gani wa makusudi, mpango maalum wa serikali wa kutoa elimu ambayo itakwenda kukutana na soko wanapomaliza, wanapokwenda kukutana huko mitaani? Ni mpango gani mahususi ukiachilia mbali uliyosema?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Mchungaji Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ningemwomba Mheshimiwa mbunge aende kurevisit tena takwimu zake alizonazo. Kumekuwa kuna upotoshaji juu ya watu wanaoingia katika soko la ajira kila mwaka, anasema wahitimu, lakini kwa mujibu wa takwimu inasema takwimu ya mwaka 2019 Juni kutoka NBS inazungumza watu wenye uwezo wa kufanya kazi kuanzia miaka 15 na kuendelea, the working age population. Kwa hiyo sio hicho ambacho umekisema Mheshimiwa mbunge, uende kurevisit takwimu zako. Katika kulijibu swali lake Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni kweli hauwezi ukawa una suluhisho moja kwa matatizo mbalimbali ya vijana. Tulichokifanya kama serikali katika vijana ambao wengi ni wahitimu wa darasa 7, kidato cha 4, ambao kwa kiasi kubwa sana tunaamini kwamba wakipata ujuzi wanaweza kujiajiri na kuajiri vijana wengine, serikali inatekeleza mpango, programu maalum ya mafunzo ya ufundi stadi ambako tumeanza mwaka juzi kushirikiana na Don Bosco na Mheshimiwa Msigwa katika jimbo lako la Iringa mjini, wako vijana ambao wamenufaika na programu hii kupitia ukuzaji wa ujuzi. Tunachokifanya Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba serikali sasa inaingia kuwafadhili vijana kupata mafunzo ya ufundi stadi kama sehemu ya kuwafanya kuweza kujiajiri. Tunafanya programu hiyo Don Bosco Oysterbay, Don Bosco Mafinga, Don Bosco Iringa, Don Bosco Shinyanga, lakini vile Don Bosco Dodoma na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vijana ambao ni wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu, serikali ilichokifanya, Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua programu maalum ya mafunzo ya internship na uwanagenzi ambako hivi sasa kwenye kuondoa changamoto ukosefu wa ajira kwa vijana kwa kigezo cha uzoefu, hivi sasa serikali inawachukua vijana wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu, tunakwenda kuwapress katika makampuni na viwanda mbalimbali, wanajifunza kwa miezi 6 mpaka miezi 12. Akitoka anapewa certificate of recognition ambayo akienda kuomba kazi ile inakuwa ni kigezo kwamba kijana huyu tayari ameshapata uzoefu na imesaidia kwa kiwango kikubwa kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, ziko program nyingi sana na nitapata